Hello, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx, I hope mko vizuri, mko poa sana na tuko kuna vitu vingi sana na fly mnavyozidi kunisupport, mambo yanaenda vizuri. Msisahau njoo kwenye Instagram, angalia hapo chini kuna link yangu ya Instagram, njoo Instagram ni follow, like, ni comment kwenye Instagram yangu, kwa sababu kuna video nyingine ambazo na Instagram huku YouTube huwezi kuzikuta. Kwa Instagram kuna reels, kwa reels zinakuwa ziko ndogo, fupi fupi nini, fresh amazing kabisa. Leo niko na pointi kubwa sana ambayo watu wengi mnafuata mikumbo. Please, please, naomba mikumbo, nisikilizeni mimi leo nakuletea. Bana, kumekuwa kuna wimbi la watu wengi sana ambao sasa hivi wanasema kwamba I'm switch to DaVinci Resolve, I'm switch to Final Cut, I'm switch to hivyo, software ziko nyingi. Sasa leo nakuja kukupa option. Kuna hizi software tatu ambazo ni kubwa sana, ambayo software namba 1 ni Premiere Pro, software namba 2 ni Final Cut, software namba 3 ni DaVinci Resolve. But utofauti kidogo ambao kwenye Final Cut inapatikana kwenye Apple tu, haipatikani kwenye kompyuta za Windows, lakini DaVinci Resolve unapata kwenye Windows na kwenye Apple. Final Cut, no, Final Cut ndio kwenye Apple kwa sababu ile ni software ambayo imetengenezwa na Apple wenyewe, na Premiere inapatikana sehemu zote. Ngoja niwape historia yangu mimi binafsi kuhusu Adobe Premiere. Adobe yangu Premiere ambayo nimeitumia ya kwanza kabisa ilikuwa ni Adobe Premiere CS5, ambayo CS5 imetoka mwaka gani unajua? CS5 ni 2013. 2013 ndio Adobe ya kwanza ambayo nimetumia mimi Premiere ni CS5. Niliswitch kutoka kwenye Uridi. Nilikuwa natumia software moja inaitwa Uridi. Uridi au ilikuwa Corel, zamani tulikuwa tunaita Corel, baadaye wakaswitch wakajiita Uridi. Ndio software ya kwanza ambayo nilikuwa natumia. Baada ya hapo kuna vitu nilikuwa sifiki, kwa hiyo nikawa navihitaji, kwa hiyo nikaamua kuswitch. Kwa nini niliswitch kwenye Adobe Premiere? Kwa sababu kuna vitu nilikuwa navihitaji, nilikuwa naona sifiki, that's why nikaswitch kwenye Adobe Premiere. Sijui umenipata? Nikaswitch Premiere mwaka 2013. Nikatumia 2013 ambayo CS5, ikatoka CS6 ambayo ilitoka 2014 kwenda 2015. Nikaswitch kwenye CS6 Adobe Premiere. Baada ya 2015 wakatoa Adobe moja inaitwa Adobe Premiere 2015. Ni moja kati ya Adobe Premiere the best for me. Yani Adobe 2015 Premiere ni moja kati ya Adobe Premiere the best sana, ambao wengi hamjawahi kuexperience hicho kitu, lakini watu ambao wametumia Adobe Premiere zamani, ikiongea 2015 mnaifahamu ni Adobe gani. Sasa nikupe utofauti ya hao watu wanaotumia, mtu anayetumia DaVinci, mtu anayetumia Final Cut, mtu anayetumia Premiere. Utofauti mkubwa ni huu hapa, ambao wa kwanza nataka uelewe. Mtu anayetumia Adobe Premiere, mtu kwanza anayetumia Light, mtu kwa mfano mtu anayetumia Final Cut, mimi napenda kuita Final Cut, wenyewe mnaita Final Cut, lakini for me I like to call the Final Cut. Mtu anayetumia Final Cut ukimpa Adobe Premiere aweze kuitumia, inaweza kumchukua mwezi mpaka wiki kuanza kuitumia, kwa sababu timeline ya Final Cut na Adobe ni vitu viwili tofauti. Sijui umenielewa. Mtu anayetumia DaVinci Resolve ukimpa Premiere hawezi kuitumia, itamchukua muda kidogo, lakini mtu anayetumia Adobe Premiere Pro ukimpa Final Cut ana uwezo wa kutumia, ukimpa DaVinci ana uwezo wa kutumia. Kwa nini? Hizo software nilizokutajia, DaVinci Resolve, Final Cut, role model wao ni Adobe Premiere Pro kwenye sehemu ya editing. Yaani wengi wamekopi vitu kwenye Adobe Premiere. Ngoja nikupe story ya DaVinci. DaVinci ya mara kwanza ilitoka, ilikuwa ni software kwa ajili ya kufanya color grading tu. Kwa mimi professional kufanya rangi, nakwambia nilitumia DaVinci miaka hiyo 2016, nilikuwa kwa ajili ya kufanyaje, ya kufanya rangi tu. Nilikuwa na edit mimi kwenye Premiere Pro na export file inaingia kwenye DaVinci, then naenda nafanya rangi na export video inatoka. Sasa Adobe Premiere 2015, kuna features zilikuwa ni nzuri sana ambazo zinapatikana kwenye DaVinci. Nakupa story sasa. Kwa kuna feature nzuri sana ambazo zinapatikana kwenye DaVinci.
Kilichofanyika ni kwamba Adobe baada ya kuona ile DaVinci inafanya vizuri kwenye rangi, Adobe akaenda kwenye ile DaVinci akaiba. Adobe Premiere amekopi rangi kutoka kwenye DaVinci Resolve akaingiza kwenye Premiere Pro. That's why kuna kitu kwenye Premiere inaitwa Lumetri. Hata leo hii ukifungua Adobe Premiere ukiwa unafanya color, ile color inaitwa Lumetri. Ile imetolewa, asili ya ile rangi imetoka kwenye DaVinci Resolve. Kama sio mkongwe hivi vitu huwezi kuvifahamu. So leo nakufundisha. Baada ya kuona vile, kwa akazidi kukopi kutoka kwenye DaVinci, akazidi kukopi kutoka kwenye DaVinci. Sijui unanielewa? Baada ya kuendelea kukopi vitu kutoka kwenye DaVinci, DaVinci akaona isiwe tabu, na yeye akamuiga Premiere akakopi, kwa sababu yeye aliiba vitu vyake. Kwa na yeye akakopi vitu kutoka kwenye Premiere akaingiza kwenye DaVinci. So DaVinci alichokifanya, ile editing yote akaikopi akaingiza, tena sio yote, ile baadhi akaingiza kwenye programu yake. Kwa sasa hivi DaVinci iliyokuwa imetoka sasa hivi ina uwezo kukaa na ikaweza kuka edit. Sijui unanielewa? So huo ni utofauti. So nikikwambia, nikija kwenye point yangu ambayo nimetaka kuieleza leo, watu wana switch, wanakwambia mtu anakwambia kwamba I'm switch to DaVinci Resolve. Sawa, DaVinci Resolve ni bure, hailipiwi kwa mwezi, ni free software. Final Cut inalipwa ni dola 200 sijui na ngapi. Adobe Premiere ukinunua ukilipa kwa mwezi ndio hivyo, utalipa sijui dola 50, sijui dola 20, whatever, inategemea na taifa ambao unaishi. Lakini mtu anakwambia na switch, I'm switch to the DaVinci Resolve. DaVinci Resolve ni bonge ya software kwenye upande wa rangi, lakini kwenye unataka kuedit, huyo mwenzako anakuambia, na hii mnadanganywa na ma-YouTuber wengi ambao wako kwenye YouTube, mtu anaonekana anatumia DaVinci kuifanyaje. Kama wewe unataka kuwa professional, unataka kuedit vizuri, man, DaVinci Resolve sio software ambayo itakufanya kuwa professional. Hao unaowaona wameswitch kwenye DaVinci walishatumia Premiere. Ndio maana nakwambia nahamia kwenye DaVinci. Huyo anayekwambia nahamia kwenye DaVinci, kuna vitu vingine anakuja kuvifanya kwenye Premiere. Kwa hiyo naomba mnielewe, msidanganyike. Sijui unanielewa? Msidanganyike, nisikilizeni mimi ninachowaambia. Software bora kwenye editing. Maana ya editing ni ile unakata, unapanga timeline, picha vizuri zinabadilika. Best software on the world, au for me, au according by mimi, Premiere Pro is the one is the best software when it come to editing. Kwanza Premiere Pro inakata kuliko software yoyote unayoifahamu wewe. Sijui unanielewa. Movie nyingi mnazoziona watu wanatengenezea timeline kwenye Adobe Premiere. Ni the best software. Hizo nyingine wanazotumia hizo, unajua wengi ambao wanataka kutumia DaVinci ni kwa sababu ya rangi tu, sio chingine chochote. Kama unataka rangi unaweza ukaedit kwenye Premiere zenu ukaenda ukaexport ukaitia kwenye DaVinci ukafanya rangi ukatoa. Hiyo hiyo file unaweza ukaexport kwa mfumo wa XML. XML ukiingiza kwenye DaVinci, project yote inaonekana iko the same. Kama mimi unaona hapa mimi nimetumia DaVinci kwenye rangi. Kama hapo unaona hii ni DaVinci. Hii ni DaVinci, ni editia tu. Na ni moja, yani ni software moja nyepesi. Kwa nini nakwambia? Tukirudi kwenye point yangu kwamba mtu anayeweza kutumia Adobe Premiere ukimpa DaVinci anaiedit vizuri tu. Yaani mimi DaVinci mara ya kwanza kabla hawaja update kwa ajili ya iweze kuedit, mara ya kwanza nilikuwa natumia kufanyia rangi, lakini tangia wame update iweze kufanya iwe anafanya editing, imenichukua dakika 10 tu kujua. Imenichukua dakika 10 tu nimeweza kuedit video nimetoa, kwa sababu kila kitu kiko kwenye Premiere. Timeline hapa iko kama Premiere, ukija kwenye sehemu ya kuadjust iko kama Premiere. Maybe ngoja niangalie hapa kama naweza nikarekodi screen. Kila kitu yani kiko kama Premiere, the whole thing, yani wamekopi kwenye Premiere kila kitu, everything, yani tuseme ni Premiere Pro, kila kitu wamekopi kwenye Premiere, everything, hakuna kitu ambacho ni kipya. Kwa hiyo I don't know, sijui ni watu kwa nini mnapenda, sijui ni kwa nini watu mnapenda Premiere, I don't know, sijui ni kwa nini. Sona kama mimi hapa, hii ni project hii. Hii ni project yangu ambayo nilikuwa nimeifanya. Hii ni project ambayo nimefanya kwenye DaVinci Resolve. Imenichukua muda mdogo. Video yangu ya mwisho niliyorekodi nimeeditia kwenye DaVinci Resolve. Imenichukua kama dakika 10 tu, then nimeimaster. Ukitaka kuadjust picha kama hii ni the same tu. Unaona, ni the same tu, it's very easy. So point yangu ninayokuambia au point yangu ninayokuja kukuelewesha leo, Kama unataka software nzuri kwa ajili ya editing ni Premiere Pro. Kama unataka kuchukua mapicha picha basi unaweza ukahamia, lakini huyo mwenzako YouTuber ambaye anakwambia I'm switch to DaVinci Resolve, mwangalie anafanya kazi gani. Mara nyingi video za YouTube ambazo tunazoziona sisi ambazo ziko YouTube ni mtu tu labda unakuta ni amekaa, hey, kama mimi nimekaa mimi, hello, nimeweka intro, nimeweka opener, lower third, nimemaliza, sihitaji mbwembwe nyingi. Lakini when it come to music video, unahitaji kukata picha vizuri, unahitaji kufanya vitu vingi, ufanye motion picture, ufanye masking, ufanye sijui nini, uweke motion picture, sijui uweke text behind the subject. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuja unatakiwa vifanye. So ukitumia Premiere vitu very easy, lakini kwenye software nyingine zinafanya, lakini very hard kwa wewe mtu mgumu. So alafu watu wanaikimbia Premiere kwa sababu ina bugs nyingi. Anyways, nimeongea sana today, lakini point yangu naokwambia, please, au wanaoambia mswitch kwenye DaVinci Resolve, software ni best for editing ni Premiere Pro, but DaVinci Resolve the best kwa kufanya rangi. Unaweza ukaedit kwenye Premiere ukaswitch kwenye DaVinci, ni sawa, lakini watu wanaotumia Final Cut kwa sababu hawana option. Moja kati ya software nyepesi kuliko ni Final Cut, ni nyepesi mno, nyepesi mno, sijui umenielewa, but hauwezi kuwa pro. Nitafutie pro yoyote ambaye anatumia Final Cut kwenye hard work. Wengi wanatumia Final Cut ni wale ambao wanatumia kwa ajili ya software za kawaida tu, sijui umenielewa. So kwa kumalizia hapo niwaambie kitu kimoja kwa wanafunzi wangu ambao nimewafundisha kuedit. Editing is not issue. Editing ni kitu very simple. Wewe kama umejiona umeedit na unahitaji kuwa mtu bora kwenye masuala ya music video, is not issue, unaweza ukamaliza. Lakini leo nataka nikupe point moja ambayo ni ya msingi sana, ukiachana masuala hayo. Umejifunza kama unataka kuwa director bora, nisikilize hivi vitu ninavyokuambia. Cha kwanza ni editing. Kama unataka kuwa director na kushoot music video, kutengeneza movie, kutengeneza documentary, cha kwanza jifunze kuedit. Ukishajifunza kuedit, hilo ni jambo la kwanza. Cha pili, unatakiwa ujifunze shot za music video zinachukuliwaje. So unapoingia location kuingia kushoot shot za music video, it easy. Unaanza kujifunza, sio kwamba ni vipi, jifunze kwanza. Kutana na mtu akufundishe. Music video haishutiwi kama umeweka tu kamera kwenye tripod like mimi hapa. Music video, mtu anayeshoot music video anaweza kaingia location bila kuwa na tripod, anaenda na gimbal tu maybe, au asiende na gimbal, akachukua tu akashika kamera mkononi. For me nimeshoot music video ya rafiki yangu West, sijabeba hata gimbal, nimeshika tu kamera mkononi. Music video haishutiwi kwenye gimbal, music video haishutiwi kwenye tripod. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tafuta mtu ambaye anayeshoot music video akupe tips za kushoot music video. Music video sio documentary kwamba unaweka tu kawaida, kwamba wewe tayari umeshajua kuedit basi unaona tu music video niingie tu mimi niingie nimeweka mimi tripod unakaa unaangalia. No. Music video haiko hivyo, ina tips zake za kushoot music video. Ukishamaliza kushoot, cha kwanza kabla hujaingia kushoot music video unatakiwa uandike. Unaandika unaenda kukishoot nini, na unachoandika ujue kabisa ukirudi unafanya kitu gani. So cha kwanza umeandika, umeshaandika na ujue unaandika nini. Ili ushoot music video vizuri, lazima uandike kitu kinaitwa treatment, sio script, treatment. Niko siku nitawaelezea jinsi ya kuandika treatment. Treatment ukiandika utatoa music video nzuri sana. Treatment inaonyesha kwamba unashutia kamera gani, utatumia rangi gani, utatumia lenzi gani, utatumia focal point gani, utatumia kila kitu kinakuwa kiko registered kwenye treatment. Kwa hiyo ukifika location wewe ni kuteleza tu. So cha kwanza ni treatment. Cha pili, ili ujue vizuri kushoot music video, ndio unaanza kuingia kushoot. Unashoot, kuna tips zake, kuna wide shot, kuna establishing shot, kuna motion shot, kuna motion pictures, kwa kuna vitu vingi ili uweze kupata music video ambayo bora. Baada ya hapo kuna editing. Sasa editing ndio kama unajua kuedit ndio unaenda kumaliza. So baada ya kumaliza editing una repeat. Sijui umenielewa? So kuna vitu vingi kwenye music video unatakiwa vijue, unatumiaje transition, unatumiaje kurangi, unaweza kutumia rangi moja ukachanganya. Kuna video nyingine unaweza ukapanga kuweka rangi, unafika kwenye editing hiyo rangi ulopanga kuweka imekataa kutokana na exposure uliyopata wakati una shoot. Sijui umeelewa? So point yangu mimi, naomba muwe makini sana wanafunzi mnaopenda kujishoot masuala ya film making, mnaopenda kushoot music video, documentary na nini. Pia Kama huelewi hivi nilivyokufundisha au kama unahitaji kimojawapo, naomba unicheki WhatsApp kwenye namba yangu, naomba unicheki WhatsApp yangu, namba yangu iko hapo chini, then nije nikufundishe vizuri. Nitakufundisha vizuri kwa shilingi dola 500 tu, sio shilingi, kwa dola 500 nitakufundisha, utajua kila kitu ndani ya siku 3. Utalipa dola 500, ndani ya siku 3 umejua kila kitu unachotaka kukijua. Hilo ni swala la music video, kila kitu unachokihitaji. Kwa mtu anayetaka DaVinci Resolve anitafute, ninayo. Kwa mtu anayetaka Final ninayo. Kwa mtu anayetaka Premiere ninayo. So software zote zipo, kila kitu kipo. So ukiwa na shida yoyote, njoo kwenye WhatsApp yangu niambie, kila kitu niko poa, nitakusaidia. Mimi niko na wewe, tuko pamoja. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. But LUT na transition zipo, nina transition nzuri sana nimezitoa ambazo ni package mpya. Nina LUT kali sana, yani rangi yake so amazing. So karibu sana, nitakupa vitu amazing sana. Karibu sana, nakupenda, tukutane next week. Alafu msisahau naachia music video ambayo nimeshoot na wiki ijayo, video inayokuja, sio wiki ijayo, video inayokuja nitaelezea the way nilivyoshoot music video kwa kutumia iPhone 7. Nimeshoot, nawapa exclusive hii. Nimeshoot music video kutumia iPhone 7. Lakini wewe ukiangalia unaweza usijue iPhone 7 imeshutiwa vipi. Sijui maoni unaweza ukapagawa yani. Sio iPhone 14 wala nini. Ni iPhone 7 ndio nimeshutia music video. So kaa hapo hapo, bonyeza alama kengele music video ambayo nimeshoot kwa iPhone 7. Wewe nikija nikikuelezea ilikuwaje shoot, nimepata changamoto gani, nimetumia ubunifu gani, ndio yale nakuja kukuambia kwamba ili uwe director bora lazima uwe unajua tips za kushoot music video. So tips za music video unaweza ukashutia hata na iPhone au hata simu, sio iPhone. Mimi ndo na iPhone 7 na nina iPhone XS. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, unaweza kushutia hata Samsung, ukashutia hata kitu gani. Software zipo nyingi, yani zipo nyingi za kushutia. Hiyo kupa tu hiyo point. Kwa kama unataka kujifunza zaidi na unatumia simu kushutia, naomba subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo, alafu usipitwe na video nitakayoiachia ambayo inahusu the way utakavyoweza kushoot kutumia iPhone. Karibu sana, nawapenda, tukutane siku zijazo au next week.